Ya, ndugu Mwasyika, turudi katika timu ya taifa.
Naam.
Umekuwa sehemu ya timu ya taifa kwa takriban miaka 10, japo ni swala la kuingia na kutoka. Kuna vitu vingi umeviona kuanzia kwenye klabu hadi timu ya taifa.
Naam.
Kitu gani ambacho kinaikwamisha Tanzania kufika katika level ya mashindano makubwa kama ya kombe la dunia?
Yeye nafikiri asilimia kubwa ukitaka kuangalia ni maandalizi, sababu ukitaka kuangalia wenzetu ambao walikuwa chini wamechukua karibu miaka 10 kama sio 10 7, kwamba kutafuta mafanikio ya timu zao. Ukitaka kuangalia hata China waliitisha, nafikiri India kwenyewe wameenda wachezaji ambao majina wameenda kuinua. Ukitaka kuangalia sasa hivi India inatuzidi renki kama sikosei, na miaka 4 iliyopita mimi nilisema hata India wanaweza kutupita. Sababu gani? Vitu ambavyo sisi tunavikosea ni hatuna mwendelezo kwa Tanzania. Mwendelezo ni mdogo, naweza kusema. Huyu akija anakichukua kile kizuri, anaishia hapa, anavotoka anaviacha moja kwa moja. Kwa hiyo mwingine anakuja anaanza upya.
Anaanza
Kwa hiyo hiyo ndo inayo turositisha. Kwa hiyo huyu akija miaka yake 5 kamaliza au 6 mingapi, uchaguzi umekuja, anachukuliwa tena mwingine. Na nakumbuka kuna ilikuwa ni mwaka wa nani ambao uliibua wakina Makapu hawa maboresho, Malinzi aliibua wakina Makapu hawa wakaenda Yanga, wakina Mgeveke nani alikuwa hawajui, walitafuta wale wa chini, lakini baadaye hawakuendelea nao.
Malinzi, Malinzi, Mgeveke,
Ukitaka kuniuliza wale maboresho ambao ndo walikuwa akina Makapu ambao nawaona ni Makapu na Mgeveke, wengine hata sijui.
wengine wako wapi?
Ndo ambacho nasema hatuna mwendelezo. Hatuna mwendelezo ni kutoka hata kwa vijana vile vile. Unaona kizazi cha kina Samatta, sisi wakati tupo senior team walikuwa wanaitwa ndo under 20, wakina Tom, wakina Terera, wakina Shuabui, wakina Imidimau ndo walikuwepo TFF, wakina Tumba Swedi, wakina Kiata ambao ndo kilikuwa ndo kizazi chao, wakina Soka Yusufu wale ndo walikuwa na timu ambayo sisi senior tulikuwa tukikutana na under 20 iko TFF, tulikuwa tunajua tunacheza ligi ujue.
Tumba Swedi, Yusuf Soka,
Tofauti yani walikuwa wanafundishwa na timu ilikuwa timu kweli. Naamini wangeshikilia pale mpaka mwaka huu tunaongea hapa, ingekuwa iko tofauti na ilikuwa wanaingiza wengine tu ambao wanakuja. Kwa sisi leo tunatafuta, tunaona kuna timu ilienda Brazil ilifanya vizuri ikapotea, ndio ikaja hiyo TSA ikapotea. Wanakuja vijana wamesafiri wamefanya vizuri wanapotea. Yaani kila mwaka wanakuja wengine. Hamna kwamba unakuta wana vijana ambao pengine wana miaka ndio hiyo naisemea kina Samatta kwa pengine wana miaka yao 18, wangewashikilia wale ambao walijua kabisa wana vipaji.
leo wana miaka 28,
Mpaka leo ni miaka mingapi?
28 wangekuwa wanafanya kitu,
Tungekuwa tayari tuna akina Samatta, Himid Mao ni wengi ambao walikuwa wanafundishwa, tungefika kwenye kombe. Lakini sisi kufika na kikubwa hatuwezi kufika huko. Kikubwa labda ambacho wanaweza kufanya hata serikali vile vinaweza kusaidia kuinua sisi nchi yetu ikainuka kwenye mpira. Wametafuta vijana ambao naweza kusema kuanzia hiyo miaka 10 au 10 na kitu, miaka 10 asilimia 10, ambao waende wakaanze kwenye akademi za chini kwenye nchi za wenzetu, sababu akiwa na miaka 10 akienda huko miaka 20 tayari alishakomaa. Wenzetu wanatushinda hivyo, mtoto anaanza na miaka 3 mpaka mtoto ana miaka 4 anapiga jago mpira huo, tofauti na sisi huku unakuta umri wangu mtu ndo anataka acheze mpira, hata kupiga tu jago ile danadana hawezi, lakini baadaye baada ya miaka 2 3 anacheza ligi.
lakini kuna
Kwa hiyo ni tofauti na kuja hivyo, wenzetu wanatoka wanakuzwa.
unaamini akademi
Academy sio za kwetu hapa,
ni solution?
ni solution, lakini sio academy za kwetu. Sisi hatuna academy. Ukitaka kufuata academy ni shule. Naweza nikasema tuna vituo, sio academy. Academy ni shule ambayo ina kila kitu, michezo ya aina yoyote.
Na ukianza kusema timu ambayo ina academy kwa sasa hivi ambayo naona ni 100% sasa hivi wanafikia malengo ya kuwa na academy ni Fountain Gate, sababu wale wana shule, wana wanawake, wana nini, wana viwanja, wanatengeneza
Na jana wameingia makubaliano na wale wa South
wanatengeneza, au ndo naweza nikasema wana academy hapa kwa Tanzania, labda sijui vingine ambazo sizifahamu, lakini ambayo unajua ina academy ni Fountain Gate. Wana shule ambayo wanamchukua kijana, unajua anaenda pale anasoma na anasoma na Alliance nafikiri, japo hawana ile ukubwa wa Fountain, sababu Fountain ina shule.
wa Fountain
Fountain ndio hiyo sasa hivi wako Misungu sasa hivi na Magnet kama sikosei, sijui wana shule kama Fountain, sijui kama wanasoma au
na ina matawi mengi na shule zake Magnet wanazo, lakini Magnet kama Fountain, lakini ndio nao
najua ndo academy ambazo naweza nikasema zinaweza kuzalisha wachezaji ambao pengine wanao wale watoto ambao wanaanza pengine darasa la kwanza, wale wanaanza form 1. Form 1 ukisema mtoto anaanza form 1 ni mkubwa tayari na miaka 10 na katoka la saba wangapi. Mimi nayoisemea ndo hiyo ya kutoka chini, sababu ukitaka kupata hivyo, na sio asilimia nilizozisema kwamba 100 mkiwa na academy mnaweza mkapata, ni ngumu.
ndio lakini inasaidia, inatengeneza msingi.
Yaani lazima asilimia kubwa ya msingi wa mpira, msingi wenyewe ni viwanja. Msingi naweza nikasema 50%,
Kuna
ukiachana na wachezaji 50% au 60, naweza nikasema sio 60 tu, hadi 80, sababu kama mnatengeneza kwenye msingi mkubwa wa viwanja, wachezaji ni viwanja. Tanzania hamna. Umeona kwa mfano kama JK pale ilitakiwa ziwe hata 20 unaweza ukapata watu eh.
JK zimejaa
Sasa hivi JK pale ukisema daa nzima JK pale ndo wanashinda sasa hivi, ila alotusaidia rais wetu mstaafu Jakaya nafikiri ndo alileta Sunderland, na pale timu JMK vijana ukienda pale wakati wazungu wapo walikuwa na timu kweli.
hicho Jakaya ndo anajenga taifa
Sasa hivi pale hamna timu tena, hamna timu.
sasa hivi
Ndo ilikuja Kambiaso, ndo hiyo imeondoka na maji. Nafikiri ndo watu wakisema tunaenda kucheza na Kambiaso, hata ya timu ya ligi kuu walikuwa wanapata shida, JK walikuwa wanapata shida.
kweli
Ndo zile sasa zilikuwa mkiwa nazo hata 100 ndo mnaweza mkasema tunawatafuta vijana ambao wanatengenezwa baadaye wana miaka 25 tunaweza tukagombea kweli, tunapambana kucheza kombe la dunia. Kombe la dunia nafikiri ni maandalizi ya wachezaji ambao sio ya kitoto. So kama hivi yetu tumeita sijui huku yuko Uingereza, sijui huku yuko wapi, mwisho wa siku watu wanaanza kujaji, ah, huyu alikuwa anacheza sijui daraja la 10 huko. Ndo ile tunaenda kwenye mashindano makubwa, inakuwa kama majaribio kwa wachezaji wengine. Mchezaji anacheza katoka Uingereza, anacheza dakika 2 katolewa, ni kitu ambacho inakuwa aibu kwa upande wetu vile vile. Kwa lazima tuwe na uhakika kwamba tunazalisha watu wako hapa ambao unajua kabisa hapa tuna wachezaji Man City pale wako 6 ambao walikuwa na miaka 10 saizi wana 20. Kama alikuwa na miaka 10 kaenda Man City kafikisha umri wake wa miaka 20, wa Tanzania hapa ashikiki, ashikiki, naweza kusema hivi sababu pale kuna miaka 10 wana mazoezi yao, 12 mpaka kafike 20 tayari ashakomaa.
ashakomaa sana
Ndio maana unaona wakina Pepe wanachezesha vitoto vina miaka 16 kwenye ligi pale.
na wanafanya vizuri
Yule pale ukimleta ligi yetu hii wa miaka 16 vile vya Liverpool akishikiki hapa Bongo kwa umri wake, lakini sio kwa viwanja vya viwanja vyetu ambavyo vina vichuguu.
vya
Ukimpeleka Taifa pale atacheza, ukimpeleka nje ya hapo viwanja vina vichuguu hawezi kucheza.
nje ya pale hawezi
Kwa hiyo hata kikubwa ni vinatuumiza sana ni viwanja. Kwa hiyo nafikiria asilimia kubwa serikali ndio inayoamua kwa mpira wetu wa Tanzania. Ukitaka kuangalia 100% ni viwanja vya CCM. Kwa hiyo kama CCM wenyewe wakiamua watengeneze viwanja wanatengeneza, inawezekana, sababu tunaona taifa huo kwa serikali ambayo unaweza nikasema ndo ambayo ipo madarakani ambayo ndo CCM Ukitaka kuangalia Sokoine CCM, ukienda sijui wapi CCM, Tanga sijui Mwanza CCM, Dodoma, Morogoro CCM.
wanatengeneza pale CCM, Tanga CCM, CCM, Morogoro CCM,
Sasa wao wakiamua kutengeneza viwanja CCM, naweza kusema chama cha CCM, sio serikali tena, sababu hivyo ni Chama cha Mapinduzi CCM.
kila kitu kinawezekana. Chama cha Mapinduzi.
Serikali ikiamua kuongea na Chama cha Mapinduzi CCM, ndo tunaweza tukaboresha viwanja tukapata na wachezaji wa kutumikia national team tukafika huko ambako tunakutaka, lakini bila hivyo ni uongo,
Kwa hiyo hata huu mchakato ambao tuko nao sasa hizi ni mgumu kweli.
ni mgumu mchakato ambao tuko nao kwamba tukacheze kombe la dunia kwa mchakato huu ni uongo. Tutaishia tu huko kwenye makundi nini, tumecheza tutarudi. Kweli tutatafuta, tutaokota huyu sijui huyu striker akatoka wapi, atakuja, watakutana siku ngapi? Basi
Tuna miaka miwili tunaenda AFCON ambao sisi ni wenyeji 2003 sasa hivi 2027, tuna miaka mitatu mbele.
ndio mitatu.
Unadhani tunaweza tukafanya kitu cha luxury ambacho kitatufanya tukacheze kweli kama wenyeji kwenye haya? Sababu tukisema mpango, hatukuwa na mpango wa kwenda AFCON 2027 tukiwa tumekamilika kama washindani.
Ndio.
Je, tunaweza tukatumia njia yote ya mkato hapa ili kwenye kipindi hiki ambacho sisi tunakuwa wenyeji wa AFCON tuwe na timu ambayo inashindana, japokuwa tupo kwenye mfumo uliotufanya sisi tuwe pale kama washindani?
Kwenye mpira hamna njia ya mkato, hakuna.
Hakuna.
Kwenye mpira bwana, hamna njia ya mkato. Sio kwamba pengine utaenda Uingereza ukamkodi mtu au nani, hamna njia ya mkato kwenye mpira. Ni maandalizi. Kwa maandalizi yanakujaje? Ni wachezaji ambao wewe uko nao unawaandaa kutoka sasa hivi, sababu si wenyewe tumeona AFCON ya iliyopita sasa hivi Ivory Coast walivyoanza na mpaka inaenda kuisha, mtu ambaye alipita best loser akawa bingwa na akawa bingwa, na sio kwamba alikuwa hana timu, na wachezaji asilimia kubwa wote wametoka Ulaya.
Na best loser wa mwisho alikuwa na
Kwa hivyo ndo shughuli itakavyokuwa, ndugu yangu. Mpira huna shortcut. Unavyojiandaa ndo unavyoenda kufanya, na ukiwa na wachezaji wazuri ambao unaweza ukawa na wachezaji wazuri hawajitumi, unaweza usifanye vizuri vile vile.
fanya maandalizi
Unaweza ukawa na wachezaji wa kawaida ambao umewaweka vizuri wakajituma wakakupa matokeo.
wanajitahidi. Kwa hiyo tunaweza kufanya kitu chochote.
Tunaweza kufanya kitu chochote, lakini kwa umoja sana, kwa umoja, lakini shortcut kwenye mpira hamna. Wachezaji ambao tuko nao ndo hao hao ambao tutawatumia. Kwa hiyo hao ndo inatakiwa waende wakae nao vizuri.
Naam, ndugu mtazamaji wa Kapaka TV, kwa mara nyingine tena tunasema asante kwa kufuatilia mahojiano haya na ndugu yetu Stefano Mwasyika, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye kwa sasa anajishughulisha na biashara ya vifaa vya michezo maeneo ya Karume. Unaweza ukafika pale pia ukamuunga mkono na kusapoti kile ambacho anakifanya kwa wakati huu. Hivyo kwa wakati mwingine pia tutatembelea maeneo haya na utapata vitu vingine vipya kutoka kwa mchezaji huyu wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu bingwa ya Tanzania Yanga Africans. Asanteni sana.
Sasa.